Nam, asante sana Idi Maalim kutoka Dodoma. Na sasa tuelekee huko Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd ametoa wito kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar kudumisha amani, umoja na mshikamano katika chama hicho ili kukiimarisha zaidi. Balozi Seif Ali Idd amesema hayo mjini Unguja wakati akifungua kongamano la kilele cha maadhimisho ya miaka 40 ya CCM, ambapo amesema wana CCM wanapaswa kuwa waaminifu na kuacha makundi yanayoweza kukigawa chama hicho. Taarifa zaidi na Somo Mavura kutoka Zanzibar.
CCM mjini Unguja wakiwa katika kongamano la kuadhimisha miaka 40 ya Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa kwa lengo la kujitathmini na kujadiliana namna ya kuboresha chama hicho. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni makamu wa pili wa rais Zanzibar Balozi Seif Ali Idd, ambapo pamoja na mambo mengine amesema lazima tathmini ya chama ifanyike katika ngazi zote ili kujenga chama imara.
Wana CCM washirikiane, washikamane, wawe kitu kimoja, tuvute pamoja ndani ya chama chetu, ndipo tutapata ushindi kila wakati wa uchaguzi. Hili kubwa sana ambalo ndilo linalotutafuna sisi wana CCM ni makundi. Tuondokane na makundi. Na hivi sasa tuna makundi mengi.
Akitoa taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya saba, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Magharibi kichama Mohamed Ayubu amesema serikali imefanikiwa kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa pamoja na kudumisha amani.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi imeweza kuimarisha amani, utulivu, umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wake. Hali hiyo inayotokana na sera sahihi na uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi katika kuzisimamia serikali zote mbili ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, miundombinu ya maji safi na salama, kuimarisha miundombinu ya umeme na usafiri wa anga.
Baadhi ya wanachama wakaelezea tathmini yao ya miaka 40 ya chama hicho.
Kwa ufupi, tumepata maendeleo. Barabara imekuwa nzuri. Zamani kulikuwa hakuna barabara za lami, sasa hivi barabara za lami sehemu zote. Takriban Unguja tumemaliza, labda sehemu zilizobakia ni ndogo ndogo. Mashule yameongezeka.
Yote haya yamepatikana kwa amani na utulivu ambayo imeletwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano elimu, watu leo vyuo vikuu ukiangalia percentage ya wanafunzi waliopasi ni wengi ukilinganisha na zamani, lakini yote hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Katika kuelekea maadhimisho haya kumekuwa na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuwatembelea wagonjwa na kuwafariji wazee wasiojiweza na kufanya mikutano mikuu ya ngazi mbalimbali na mikutano ya kamati za siasa. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.